Katika zama hizi za Internet of Things, kumekuwa na uongezeko wa smart devices, ambapo hii imereform na kubadilisha namna binadamu kuinteract na mazingira yake katika maisha yake ya kawaida. Mabadiliko hayo yameenda mpaka ikawa ndo sehemu ya maisha yetu. Je, kwa kasi hii yote ya mabadiliko ya teknolojia, unadhani hii ndo future yetu? Naam, karibu tena katika video yetu ya leo hii. Kikubwa kwenye mada yetu leo ime inspired na Rumours juu ya ujio wa Apple Glasses. Lakini sitaishia kuongelea hicho tu. Ningependa kuongelea tu historia fupi na kujua hizi wearables za AR glasses kiujumla katika hii sekta ya smart glasses. Kwa kwanza, labda tujikumbushe kwa mara ya kwanza kipindi kile smart glass inaingia sokoni kwa mtumiaji wa kawaida au average consumer mwaka 2012 kupitia project ya Google, Google Glass. Tukirudisha nyuma kumbukumbu kipindi kile, kwa mara ya kwanza Google Glass inatangazwa kupitia event ya Google I/O mwaka 2012 na kuingizwa sokoni rasmi mwaka mmoja uliofuata ambao ilikuwa ni mwaka 2013 kwa mtumiaji wa kawaida au average consumer. Kwa wakati ule hichi kifaa kilionekana ni kifaa cha kipekee kwenye upande wa wearable na watu walidhani ni ndio future ya wearable. Japokuwa Google walikuwa na wazo zuri juu ya hichi kifaa, matarajio yao yalikuwa ni tofauti na watu jinsi walivyokipokea kwa kipindi kile. Haikuchukua muda mrefu sana kabla hii miwani ya Google Glass kuanza kupata malalamiko na kukosolewa na wateja kwa kiasi kikubwa. Malalamiko yalikuwa ni mengi, ila yalikuwa yamebase katika sehemu kubwa tatu. Katika kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinaongelewa kwa sana ni kuhusu privacy. Kama unavyojua miwani ilikuwa ina kamera na ile kamera ilikuwa inaleta utata, kwani mtu anaweza kuwa na rekodi bila mtu mwingine kujua. Na chingine ilikuwa ni kuhusu bei, na bei kama unavyojua ilikuwa ni dola 1500 ambayo ilikuwa ni hali sana. Na cha mwisho ilikuwa ni kuhusu design kama unavyoiona hapa. Haikuwa ni product ambayo ilikuwa inavutia kiasi kwamba cha kufanya iwe kama miwani ya kawaida ya kutumia. Baada ya malalamiko na shutuma nyingi zilizoandama kwenye hili toleo la kwanza la Google Glass Explorer, mwaka 2015 Google walitangaza toleo la pili ambalo lilikuwa linaitwa Google Glass Enterprise. Toleo hili la pili lilikuwa limefocus kwenye maeneo maalum, kwa maana ilikuwa inatumika kama ni kifaa kitenda kazi cha kusaidia kurahisisha kazi na kufanikisha kazi iende kwa ufanisi zaidi. Kifaa hichi kilikuwa kinatumika sehemu maalum kama sehemu za industry, kwenye viwanda, industry manufacturers na sehemu ya afya kwa maana healthcare kwa kupitia madaktari. Kama unavyoona hapo, pamoja na shutuma, malalamiko juu ya kasoro za toleo la kwanza la Google Glass Explorer, Google hakukata tamaa, kwani waliona fursa na waliamini idea yao juu ya hichi kifaa walichokitengeneza. Ni kweli hakikuwa kifaa sahihi kwa mtumiaji wa kawaida kwa jinsi namna kilivyo, bali waliona bado fursa ipo kwa kama kifaa cha kutenda kazi kupitia sehemu maalum kama sehemu za viwanda na sehemu za wahudumu wa afya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sehemu pekee ambayo waliona Google wa focus na watengeneze kifaa kwa ajili ya mahala hapo. Japokuwa baadaye mwisho wa siku mwaka 2019 Google walitoa software ya mwisho. Kwa bahati mbaya, Google walitoa software update ya mwisho juu ya support ya Google Glass Explorer ambayo ilikuwa ni toleo lao la mwanzoni. Kwa hiyo baada ya hapo haikupata tena update na ilihitimisha project ya Google Glass Explorer. Baada ya hitimisho la Google Glass Explorer, kampuni nyingine ambayo ilikuja na approach nzuri juu ya hii industry ya AR Glass ni hii kampuni ya North ambayo ilikuja na mtindo tofauti ya kusuluhisha matatizo makubwa matatu yaliyoambatana na Google Glass Explorer, ambapo ni ilikuja na price ya rahisi kwa maana ilikuwa dola 600 na design nzuri na haikuwa na tatizo la security. Kama ulivyosikia historia fupi na kuona maendeleo juu ya smart glass kwa kipindi kile. Na tukirudi kwenye taarifa za mwanzoni nilizogusia juu ya ujio wa Apple Glass.
Hizi tetesi zimesambaa hivi karibuni na zina ukweli ndani yake, na kuthibitisha hizo tetesi labda kuzipa uzito, hivi karibuni Apple wamepurchase au wamenunua kampuni ambayo inatengeneza VR inaenda kwa jina la Nest. Hicho pekee yake pia inachochea au inazidi kuipa nguvu hizo tetesi na kuaminisha watu kwamba Apple kweli sasa hivi wanatarajia ku release Apple Glass, kwa maana Smart Glass, kwa mara ya kwanza katika wearable industry. Kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kupitia YouTuber maarufu anayeenda kwa jina la Jon Prosser, ameelezea features za awali ambazo zinatarajiwa kuja kwenye Apple Glass, na cha kustajabisha kwenye hizo features, kwenye upande wa bei inasemekana itakuja kwenye bei katika kiwango cha $500, na hii inatarajiwa kuja mwishoni wa mwaka 2021 au mwanzoni wa mwaka 2022. Hii inamaanisha nini? Kutokana na influence kubwa iliyonayo kampuni ya Apple juu ya hii tasnia ya teknolojia, kuja na smart glass yenye thamani ya $500 ambayo ni nafuu kulinganisha na zile smart glass za mwanzoni, hii pekee yake itafanya au itabadilisha tasnia ya AR glass kuwa miongoni wa kitu kinachovutia kwa wateja wa kawaida. Maana hii itafanya kampuni nyingine kuzalisha smart glass kwa bei ya nafuu kucompete market na kampuni ya Apple. Sasa swali langu la siku na miachia. Je, uko tayari au unajiona kununua smart glass siku za usoni? Na huu ndio mwisho wa video yetu leo hii. Asante kwa yule yoyote ambaye amefika nami mpaka mwisho wa hii video. Kama umevutiwa, usisite kulike, comment kama na chochote na kushare hii video. Na kama ni mgeni pia usisite kusubscribe ili usiweze kukosa content kama hizi huko mbeleni.